Sisi ya utafiti kilimo kupitia kituo cha Uyole tumeshatoa mpaka sasa mbegu 8. Kati ya hizo ziko mbegu kama 4 ambazo zinafaa ukanda wa 5 zinafaa ukanda wa juu, wakati mpaka wa juu, lakini ipo mbegu moja ambayo inakaa ukanda wa chini, kwa mfano kama mikoa ya Pwani, Morogoro na sehemu zingine zinazofanana na hizo. Lakini zipo pia mbegu ambazo zinaenda ukanda wa kati. Unakuta baadhi ya wilaya za Singida unakuta inaenda, na ukienda hata Simiyu na maeneo mengine zipo mbegu za namna hiyo. Na utafiti ambao tunauendeleza, kwa sababu zao la kilimo hili limeajiri watu wengi sana Tanzania. Na ukiangalia kabisa kwamba tukisema nchi haina chakula tunamaanisha hamna mahindi.
Utafiti ulipogundua virutubishi vingi vinavyopatikana kwenye mazao ya ulezi na soya kwa afya ya binadamu, ndio vimesababisha uhitaji mkubwa wa soko la ndani na nje ya nchi.
Utafiti wetu unajikita kwenye ulezi kwa sababu kwanza tunataka kuangalia ni kiwango gani cha virutubisho vilivyokuwa kwenye mazao haya. Ukilinganisha ulezi na mazao mengine yoyote yale, mathalan mahindi, ulezi una kiwango cha calcium zaidi ya mara 30. Kwa hiyo kwa mtu anayekula ugali wa mahindi na ulezi, ulezi utahitaji kidogo sana, na kiwango hicho kinakupa nguvu ya kutosha katika mwili wako.
Tatizo pia la utapiamlo, kwa maana watu wanahitaji pia mahindi lishe. Tunazo tafiti ambazo tunaendelea nazo na nadhani kwa muda mfupi ujao tutaweza kutoa mbegu za mahindi ya njano, mahindi yale ambayo ni mahindi ya lishe, ili kuhakikisha basi kwamba watoto, mama wajawazito na watu wengine hata wazee waweze kupata chakula chenye lishe inayokamilika. Kwamba mahindi ni chakula, mahindi ni pesa, mahindi ni biashara, mahindi ni uchumi.
Baada ya soko la nje ya nchi kuongeza uhitaji wa zao la parachichi, sasa wakulima wetu wameanza kulima zao hilo la parachichi. Soko kubwa la parachichi kutoka Tanzania limeimarika katika nchi za Ulaya. Huko katika soko la Ulaya, parachichi kutoka Tanzania limebainika lina ubora uliokithiri. Serikali ya awamu ya sita inaingiza fedha nyingi katika uzalishaji wa mbegu bora za parachichi zinazotakiwa duniani.
Kwa mwaka huu tumekusudia kuzalisha miche milioni 20. Na hiyo miche milioni 20 tutazalisha kwa kushirikiana na vituo vya cha Uyole, Tengeru pamoja na Kifyulilo.
Lakini haya mazao yanalimwa katika maeneo tofauti tofauti, yana sifa kubwa. Ulezi una sifa moja. Kwanza, una uwezo kuhifadhi ndani ya kwa miaka 7 ndani bila kubunguliwa na mdudu na kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya uhifadhi. Sifa nyingine ya ulezi ni kwamba zao hili linahimili hali ya ukame, mvua kidogo. Ndio maana unakuta mazao haya pia yanafanya vizuri sana.
Ukiangalia parachichi kama hasi lenyewe lina uwezo wa kuhimili, unaweza ukalichuma leo na kama umeliweka kwenye mazingira mazuri, kwenye mazingira maalum ya kuhifadhia, huwa lina uwezo wa kukaa mpaka siku 40 bila kuharibika. Kwa hiyo siku 35 mpaka 40 bila kuharibika. Kwa hiyo hivyo basi lina uwezo wa kusafiri kutoka shambani mpaka likafike sokoni Ulaya pasipo kuharibika. Kwa hiyo hizi ni aina ambazo zinakaa muda mrefu bila kuharibika.
Kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa. Sambamba na hilo, sekta ya kilimo ndiyo inayoongoza katika kutoa ajira ambayo sio rasmi kwa Watanzania wengi.
Na kwa upande wa TARI sisi tumejipanga aina zaidi ya 11 za mbegu ambazo ziko sokoni zimeshatolewa na zimesajiliwa, zinalimwa na wakulima na zinafanya vizuri sana. Hapa eneo hili ni uzalishaji wa mbegu za msingi ambao tunawapatia wakala wa mbegu pamoja na kampuni za mbegu ambao wanaweza sasa kuzalisha na kuwapatia wakulima. Sisi tuna jukumu la msingi, kwanza kutafiti mbegu, pili kuzalisha mbegu za msingi ili tuweze kuwapatia sasa wakala wa mbegu wa taifa ASA pamoja na kampuni za mbegu.
Bei ya ngano Kidogo imeanza kuridhisha ukilinganisha na miaka ya nyuma huko, maanake miaka ya nyuma kulikuwa hakuna mfumo madhubuti wa kununua mbegu. Kwa hiyo mkulima anakuja tu anajichukulia, anaenda wanapimana kwenye videbe. Lakini Mheshimiwa Waziri mwaka jana aliitisha kikao na wadau, akawapa kabisa kwamba bei ya ngano isishuke chini ya shilingi 900.
Hiyo ni kutokana na matumizi ya mbegu bora. Sisi hapa tunafanya utafiti wa mbegu bora, na mbegu hii unayoiona tuliyoipanda hapa katika jaribio letu la kilimo hifadhi ni mbegu ya Uyole 6303. Ni mbegu iliyoboreshwa ambayo ni himilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia mbegu hii imefanyiwa tunasema ule utafiti wa kuhakikisha kwamba inamea kwa asilimia 80 mpaka 90.
Mchango wetu katika hilo ni mkubwa na tunafanya kwa juhudi na kuhakikisha Watanzania wanapata chakula, lakini pia kunahakikisha kilimo ni biashara. Agenda 1030 lazima ifikiwe na inafikiwa kwa mchango wa TARI Uyole.